Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya Hai kwa kushirikiana na RUWASA mkoa wa Kilimanjaro ilitekeleza mradi wa ujenzi wa tenki la lita 100,000 juu ya mnara wenye urefu wa mita 6 katika mtaa wa Kilimambogo kata ya Bondeni. Lengo la mradi huu ni kuwapatia huduma ya maji safi na salama wakazi 9500 wa vijiji vya Kawaya, Rundugai, Cheki Maji, mtaa wa Kilimambogo na sehemu ya kijiji cha Chemka kwa kutekeleza shughuli zifuatazo: ujenzi wa tenki lenye urefu wa mita 6, ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji lenye ukubwa mita za ujazo 100, ujenzi wa uzio na ujenzi wa chemba na kuunganisha mabomba ili kuongeza huduma ya maji katika vijiji husika kipindi umeme unapokatika, kwa sababu tenki lililokuwepo lilikuwa na ujazo mdogo wa kuhifadhi maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu umetekelezwa kwa fedha za serikali kupitia mfuko wa maji wa taifa, ambapo makadirio ya mradi yalikuwa taslimu shilingi milioni 111,109,694 na tulipokea kiasi cha taslimu shilingi milioni 100 na kukamilika kwake kiasi cha taslimu milioni 97,632,339.1 kilitumika na mradi umekamilika na umeanza kutoa huduma kwa wananchi.
Zipo tabia na mitindo, Mwenge wa Uhuru unapita kama fashion. Viongozi na wananchi wanaonyesha miradi ya maendeleo, alafu Mwenge wa Uhuru ukiondoka, shida zinakuwa pale pale kwa wananchi, miradi haimaliziki, haitekelezwi. Lakini ni tofauti sana katika wilaya yako hii ya Hai. Tumepita tumeona sisi wenyewe pale juu maji yapo. Wenzangu walikwenda kukagua kule kwenye Kirula, tumekuta maji yanatoka vizuri, na tumewauliza wananchi, sio kwamba maji yametoka kwa sababu tumekuja, maji yanaendelea kutoka kama jinsi ambavyo ameeleza Mheshimiwa mbunge, changamoto ya umeme kama ambavyo ameifafanua, lakini wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji, na hiyo ndiyo kazi ya Mwenge wa Uhuru. Tunapoendelea na utunzaji wa mazingira, tumekuwa na tabia ya upandaji wa miti, lakini tumekuwa tukifanya kama fashion. Tunakuja hapa viongozi wakimbiza mwenge tunapanda na viongozi mnapanda, alafu baada ya hapo tunaondoka. Mambo mawili tunaelekeza, na huko kote tunakokuja katika halmashauri zote 193 ambazo zimebaki, tunachotaka tunapofika katika maeneo ambayo tunakwenda kupanda miti, kwanza tunataka tuone miti ambayo imepandwa na wananchi na jitihada za wilaya na halmashauri katika upandaji wa miti. Moja. Lakini mbili, tunataka tunapokuja kupanda miti sio viongozi tu, tunataka kwanza tuone miti iliyopandwa na wananchi katika kushiriki, kwa sababu mnajua na mbio za Mwenge wa Uhuru sio kwamba ni tukio la kushtukiza, kwa kuna wiki nzima muwe mnapanda miti. Kwa hiyo agenda yetu mahususi huko kote tunakokuja ni upandaji wa miti na uchaguzi wa serikali za mitaa. Huo ndio ujumbe wa Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo huko tunakokuja tuhakikishe kwanza kuna kuwepo na miti ya kutosha, wananchi wapande, viongozi wapande, wakimbiza mwenge wapande, na baada ya kuondoka miti hiyo itunzwe, tuhakikishe inakuwa.
Eneo hili, tanki hili zuri sana, tunafahamu tuna changamoto kidogo ya umeme kwa sasa hivi, na mimi niwaambie ndugu zangu wana Rundugai na kata ya Bondeni ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea na mradi mkubwa wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa hili linajengwa, likikamilika tatizo la umeme kukatika katika na tatizo la upungufu wa umeme litakuwa limekwisha kabisa. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa wavumilivu mpaka bwawa lile likamilike. Wakati tukisubiri bwawa hilo, mimi niombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya huko hapa, ili dogo sana, serikali mtusaidie tupate sola ili maji yapatikane muda wote.